Mpenzi mtazamaji wa HAROUB TV Online, moja kwa moja ni kutoka katika shule ya msingi ya Mwasanga iliyopo jijini Mbeya, ambapo leo taasisi ya Tulia Trust imekabidhi bando 6 za bati zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 2 katika shule hii hapa ya Mwasanga. Moja ya vitu ambavyo vimeweza kuzungumzwa katika shule hii ambayo ina takriban wanafunzi 1338, ambapo hadi hivi sasa tumeambiwa darasa moja wanakaa wanafunzi 209 ambao wamepeleka kilio chao kwa Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson aweze kuwasaidia katika kuanzisha, ambapo wastani wa kila darasa linatakiwa liwe na wanafunzi takriban 45, lakini hapa katika shule ya Mwasanga wanafunzi zaidi ya 209 wanakaa katika darasa moja. Lakini leo Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano kupitia taasisi yake, kupitia kwa meneja Jacqueline Boaz, wamekabidhi mabati bando 6 ambayo yatakuja kuwezekwa katika jengo hili hapa ambao unaliona katika shule hii hapa ya Mwasanga.
Ndugu zangu, leo tuko hapa kutimiza ahadi ambayo mheshimiwa aliahidi tarehe 23 mwezi wa 4 alivyotembelea eneo hili, na aliahidi baada ya kufika kuona mmepiga hatua tayari, ndio maana na yeye alikuwa tayari kutoa ule msaada ambao aliahidi bati bando 6 zenye thamani ya shilingi milioni 2. Lakini kuna taarifa nasikia kwamba mheshimiwa aliahidi bati na milioni 2. Tulisikia vibaya wapendwa. Aliahidi bati bando 6 zenye thamani ya shilingi milioni 2. Tunaelewana? Na bati hizi tumezileta tayari. Tunafanya hivi si kwa hapa Mwasanga au Tembela peke yao. Tumeshatembea sehemu nyingi sana kwa mkoa huu wa Mbeya na ndani ya jiji hili la Mbeya. Madiwani hao wote ni mashahidi, walioyaongea si ya uongo. Kote tumefika. Tukisema tuchukue wote waje kuwa mashahidi wetu, nafikiri ile eneo lingejaa tu mashuhuda, nyie mngekosa sehemu ya kukaa. Lakini kote tunaenda kwa sababu taasisi inaboresha miundombinu ya elimu pamoja na afya. Sasa hapa ndio ambavyo wameongea viongozi wangu kwa upande wa siasa, ambao sitaongelea sana. Unapotaka kutengeneza kiongozi bora, lazima tuwajengee mazingira mazuri. Watoto hawezi kukaa sehemu mbaya, tunategemea kuja na kuwa na viongozi wazuri baadaye. Sasa sisi viongozi tuliopo sasa hivi tusimame kwenye nafasi zetu. Kama tumeletewa kitu tujitokeze, hatuji kuhubiri siasa hapa wapendwa. Alafu mimi nakuja kama taasisi. Taasisi yangu napokea mtu wa aina yoyote, wenye dini, wasio na dini, wenye chama, wasio na vyama, wote tunawapokea. Kwa hiyo tunapokuja, naomba tu muwe mnakuja kupokea kile ambacho mmekiomba kwetu. Tupo hapa kwa sababu mlishaomba kwetu, ndio maana tumeleta. Hawa mnaowaona wanafanya kazi Tulia Trust ni kwa sababu wana elimu, ndio maana walichukuliwa kuja kufanya kazi hapo. Je, leo hii tusiposimama kama viongozi kusaidia watoto wetu kuja kuwa na elimu, ulimwengu wa leo bila elimu watoto wetu wataenda wapi? Ni ngumu kidogo. Kwa hiyo kama viongozi tusimame kwenye nafasi zetu, tuweze kufanya yale yanayotupaswa kufanya, baadaye siasa tuipe nafasi zake. Nafikiri muda wa siasa bado si muda mrefu sana, zitafanyika tu. Kwa sasa hivi tufanye maendeleo haya. Tumekubaliana tumalizia madarasa Mwasanga na Tembela. Naomba tukae tuweze kukubaliana, tujenge watoto wetu wapate elimu iliyo bora. Kama sisi wazazi wao tukuipata hiyo mapema, basi tuwape wao nafasi waipate ili waje kutukomboa baadaye. Tunabaki tunanyoshiana vidole, mtoto wa fulani yuko huko amefanya hivi, mzazi wake alimthamini. Na sisi pia tuthamini watoto zetu. Mwalimu mkuu, ni kuahidi kitu kimoja, kama Tulia Trust hatuangalii mazingira yapi tufanye nayo kazi, kila sehemu huwa tunaenda. Naomba nikuahidi, sisi ni marafiki zako. Tumekuja leo, tutakuja na kesho. Wewe tuambie changamoto gani unazokumbana nazo na mmeshindwa kuzitatua. Tupo tayari kuja. Sasa kwa wale ambao mtaungana na sisi kusukuma ili gurudumu la maendeleo, naomba tushikamane, twende mbele pamoja. Tusikubali kuvutwa nguo turudi nyuma. Wenzetu mikoa ya jirani inaendelea sana, tunaanza kunyoshana vidole, bora kule na wao nao walishikana hivi hivi wakafika mbali. Na maendeleo ya Mwasanga na Tembela yataletwa na sisi wenyewe. Tusitegemee watu wa Iringa watatuletea sisi maendeleo, hapana. Lazima tukubali kukaa kufanya maendeleo. Diwani na kuahidi pia, Tupo tayari kufanya kazi na nyie kama Tulia Trust. Hata siku ya kubeba mawe tuiteni, tutakuja kubeba mawe pamoja na nyie, na hatuhitaji kitu chochote. Tunachotaka watoto wetu wakae kwenye mazingira mazuri na wapate elimu iliyo bora. Leo tumekuja kuleta bati bando 6 zenye thamani ya shilingi milioni 2 na sasa hivi niko tayari kuzikabidhi. Katika yote niwakaribishe sana Tulia Trust. Ofisi yetu inatoa mikopo yenye riba nafuu 2% kwenye vikundi. Kwa hiyo mkiwa vikundi tutakuja tutawafundisha ujasiriamali, tutatoa mkopo pia. Lakini pia tunatoa misaada mbalimbali ikiwemo kama hii shule na mahospitalini na sehemu mbalimbali. Tunakuwa na michezo mingi. Tuna Tulia Trust Cup inahusiana na vijana wetu. Tulikuwa na marathon juzi, tunaelekea kwenye ngoma pia. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana ofisini kwetu. Salamu nyingi kutoka kwa naibu spika. Angeweza kuja leo yeye, lakini yupo Dodoma, ana ratiba zingine za kibunge, ndio maana imemshinda yeye kufika hapa. Ila sisi kama ofisi tuko hapa kwa niaba yake.
Changamoto ya kwanza ambayo inatukabili, ndugu mgeni rasmi, ni upungufu mkubwa sana wa vyumba vya madarasa kama nilivyoeleza hapo awali. Tuna jumla ya wanafunzi 1338, tulihitaji tuwe na madarasa 30, lakini madarasa tulionayo ni 8, hivyo tuna upungufu wa madarasa 22. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inatukabili kwa kiwango kikubwa, lakini pia hata madarasa ambayo hayo 8 ambayo yapo, madarasa matatu tu ndio yana hali nzuri, lakini madarasa matano yaliyosalia yanahitaji ukarabati mkubwa kidogo, kwa sababu shule yetu ni kongwe, imeanzishwa mwaka 1977. Kwa hiyo yamkini hata hapa wengine walikuwa hawajazaliwa. Ndugu mgeni rasmi, changamoto nyingine ambayo inatukabili kwamba sasa hivi tuna walimu 23, lakini ofisi tulionayo pale ni ndogo, ni finyu mno, kiasi kwamba inapelekea walimu wengine kufanya kazi zao madarasani, lakini pia meza moja kutumiwa na walimu hadi watatu au wanne. Kwa hiyo tuna upungufu huo wa ofisi ya walimu. Na changamoto ya mwisho ambayo inatukabili, ndugu mgeni rasmi, ni upungufu pia wa madawati kama nilivyoeleza hapo awali. Tuna upungufu wa madawati 95. Mwisho tu naomba nimalizie kwa kuwashukuru sana Tulia Trust kwa kuja kututembelea. Tumefarijika sana kwa ujio wenu, lakini pia naomba utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Naibu Spika Dr. Tulia Ackson kwamba sisi watu wa Mwasanga hususani walimu, wanafunzi na wanajumuiya wazazi wanaotoka kata ya Mwasanga na kata ya Tembela tumefarijika sana sana kwa ujio wake wa tarehe 23 mwezi huu wa 4, lakini pia tumefarijika sana kwa kutimiza ahadi yake ambayo alituahidi ya kwamba atatuletea msaada wa madawati.
Kwa jina naitwa Martha Kaili Mwakaje, katibu CCM kata ya Mwasanga. Ninashukuru sana sana Tulia Trust chini ya mheshimiwa wetu naibu spika Tulia Mwansasu. Tunawashukuru sana kwa msaada mliotuletea wa mabati. Tunaomba msikate tamaa, tunawategemea muendelee tena na tena kutusaidia kata ya Mwasanga na Tembela. Asanteni.
Katika kuomba kote, kuandika barua kwa Mheshimiwa Dr. Tulia kupitia hiki chombo chake cha Tulia Trust chini ya mkurugenzi. Nilipoandika barua, lakini barua ile imesukumwa sana na viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi. Wameandika barua na wao kwenda kusukuma angalau hii hali akumbuke kwamba huku bado inaonekana wana uhitaji sana. Nimshukuru sana katibu na mwenyekiti wake, wamefanya kazi kubwa sana hawa ya kuhakikisha barua yao iko pale imeomba. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wangu, mabosi wangu, karibu nawashukuru sana. Nimefurahi kwa sababu wamefanya kazi nzuri mpaka mkurugenzi ukaja hapa, mimi nazidi kunenepa kwa hili. Kwa hiyo naamini kabisa hii hali inaenda kupungua, haiwezi kuisha haraka kwa sababu upungufu ni mkubwa mno. Kama ulivyosikia risala limesema, shairi watoto wameimba, bado mzidi kututazama Mwasanga. Hizi kata za pembezoni ni tofauti za mjini. Ukizungumzia wadau kwenye kata zetu hizi, unamzungumzia mtu anayelima mboga mboga bustani humu. Kwa hiyo hali sio. Kwa hiyo tunaomba muendelee kutazama kwa hali yoyote. Tutapambana sawa, pale panahitaji angalau tupandishe kozi, tutengeneze, tununue makenchi nini, lakini bado plasta. Nafikiri mtatutazama. Asante sana, tunashukuru mkurugenzi, na imani na wewe.
Ni kweli Mheshimiwa Tulia ametuletea mabati kata ya Mwasanga. Naongea na mimi mwenyewe ni maisha ya kukuletea kwenye kata yangu. Niletewa cement na mabati na sasa hivi tumepiga.
Lakini kuna changamoto inayosumbua hasa jiji la Mbeya, neno elimu bure. Elimu bure ni kwamba tusitoe ada shuleni. Tusitoe nini wapendwa? Tusitoe ada. Lakini leo Mheshimiwa Tulia ametuletea mabati bando 6, inaweza katosha madarasa mawili. Katika madarasa mawili yale hayana kenchi. Labda kama kuna kenchi mheshimiwa, hatuna kenchi. Je, nao tunasubiri msaada au wananchi wenyewe tujitolee tutafute mbao? Kuna lingine wamesema shule wa uhaba wa madarasa. Madawati na madarasa kwa ujumla. Lakini nikipiga hesabu wanafunzi wako 1000 na kitu, kila mzazi akileta tofali 10, asilete pesa, maana pesa ni shetani. Akileta tofali 10, unaweza kukuta kwa mwaka tunajenga darasa moja, na mtu anapokuletea msaada wa mabati ama mbao anakuletea kiutaratibu, anakuta benchi. Sio kila siku tuna mtu akuletea tofali akuletee na bati. Mimi nawashukuru sana kwa mlivyojenga hapo mlipofikia. Labda inawezekana hata Mheshimiwa Tulia amekuja, alikuja tarehe 23 akaahidi na leo anatekeleza. Lakini nataka tena niseme kitu kimoja. Kata ya Mwasanga na Tembela ni mama na baba. Lazima mwe kitu kimoja, tusibaguane, tujenge maendeleo yetu, tusisikilize maneno ya wanasiasa. Mimi ni mwanasiasa, si ndio? Nikiwa jukwani ni mwanasiasa, lakini nikiwa kwenye meza kama hii nafanya kazi ya serikali. Mtu yoyote anayeleta siasa kwenye maendeleo, huyo mtu hatufai hata siku moja. Mwasanga oye! Tembela safi! Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa kutuletea mabati. Tunakushukuru sana kwa kutunga mkono wana wa Mbeya. Sisi ni wana wa Mbeya, sisi ni wana wa Tanzania, sisi ni jamii moja. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kutuletea mabati, hasa hasa katika jimbo hili la Mbeya mjini. Umekuwa kioo cha jamii. Sijaiona taasisi yoyote, taasisi nyingi ninazoziona zinaanzisha program kama hizi, zinafanya, lakini haizirudi kwa jamii, ila wanasingizia jamii. Tulia safi. Kwa hiyo hilo mama, mimi nakushukuru sana, naomba utume, utapeleka ujumbe kwa Mheshimiwa Tulia, najua mkurugenzi na wewe ndio meneja wake, najua salamu zimefika. Sasa madiwani wako wanakushukuru sana, wanasema ulipo tupo, sehemu yote ukitaka kupeleka mabati, hata ukitaka kupeleka kata jirani ya Tembela, mimi nitafika tu.
Watoto tumeambia darasa moja anakaa 200 na kitu, darasa moja, lakini shule tunakata mbili. Sio sawa. Hatuwatendei haki watoto ndugu zangu, sio sawa, halijakaa vizuri. Hapa niko kwa wako nitasema hawa watoto hawa wanahitaji kusoma. Wastani ya watoto darasa ni watoto 45. Sasa watoto 200 ni madarasa mangapi? Kata zote mbili tunaomba tukae chini. Hili lililotokea tujutie. Hawa watoto hatuwatendei haki hao. Kweli kabisa, kwa kata mbili tunashindwa hata kujenga madarasa matano ndugu zangu. Hapana, mimi niwaombe katika hili muungane, muwasaidie hao watoto. Mkiwacha hao watoto mtalalamika, mtasema walimu hawafundishi, lakini watoto wataendelea kufeli. Kwa nini? Ni kwamba mrundikano wa watoto 200 na kitu darasa moja, hata wewe ungekuwa mwalimu usingeweza kufundisha.